Ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Hope for Family, ninayo furaha kukualika katika siku nyingine nzuri tuliyopewa na Bwana. Tazama, leo ni siku ambayo tunaenda kufanya ombi maalumu, ombi la kuvunja laana. Najua mara nyingine unaweza ukawa unasumbuliwa na matatizo ambayo haujui chanzo chake, ama la unamasumbuliwa na matatizo ambayo unahisi kabisa inaweza ikawa ni tatizo la laana, ikawa labda ni laana ya kulisi kutoka katika ukoo, ama ni laana ambayo unahisi kabisa kuna mtu ulimfanyia kosa na akakutamkia maneno yasiyokuwa mazuri, ama ni laana ya giza, nguvu za giza zimeamua kukufanyia matatizo ambayo yamekusababisha ukawa na maisha magumu. Ama mara nyingine inaweza ikawa ni laana ya makosa yako uliyoyafanya wewe mwenyewe, au umezulumu, au umemfanyia mtu jambo baya, au umekwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kama umefuatilia masomo yetu ambayo tumefundisha juu ya laana, tumefundisha juu ya kujijua kama una laana, matatizo yako yanayokusumbua ni ya laana, lakini tumefundisha jinsi ya kuondokana na hiyo laana. Lakini sasa hapa tunafanya ombi maalumu ambalo litakuungamanisha na Mungu na kukuondoa katika vifungo vya laana. Kama una matatizo na unahisi ama hauhisi chochote, lakini unatamani kufungamana na ombi hili, basi utalifuatisha kama vile ambavyo nitalitamka kwa imani kabisa ya moyo thabiti, moyo wa kutoka ndani ya vilindi. Basi fumba macho yako na ufuatishe maneno haya kwa ajili ya uponyaji wa kuvunja laana. Utafuatisha nitachosema. Ee Mungu mwenye nguvu na uweza wote, Baba wa milele na muumba wa mbingu na nchi, ninakuja mbele zako leo kwa unyenyekevu na moyo uliovunjika. Ninakiri kuwa bila wewe siwezi chochote. Wewe uliye Mungu wa haki na rehema, uliye mtetezi wa walio wanyonge, ninakutafuta leo kwa imani, nikiomba unikaribie maisha yangu kwa uwezo wako mkuu. Bwana, nakiri mbele zako kuwa dhambi zangu na dhambi za mababu zangu zimefungua milango ya laana katika maisha yangu. Ninasimama sasa kwa ujasiri kupitia damu ya Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, na ninaomba kwa mamlaka ya jina lake uliloliinua juu ya majina yote. E Baba, samehe dhambi zangu, dhambi za familia yangu, dhambi za vizazi vyangu. Ondoa mzigo wa hatia, aibu na maumivu uliosababishwa na makosa ya zamani. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa na kuvunja kila laana iliyoelekezwa kwangu, familia yangu au vizazi vyangu. Kila neno lililotamkwa kwa kunitakia mabaya, kila kiapo cha maangamizo, kila agano la kipepo lililofanywa dhidi yangu, na kila mnyololo wa giza uliobeba laana juu yangu na watu wangu, navunja sasa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Baba, kila laana ya umaskini, kushindwa, magonjwa ya kulisi, Tasa, migogoro ya familia na kuharibikiwa kwa mambo, na vunja kwa mamlaka ya msalaba wa Yesu Kristo. Ee Mungu wa vita, ninatangaza kuwa jeshi la mbinguni linasimama kwa ajili yangu sasa. Kila nguvu ya giza inayosababisha maangamizo katika maisha yangu iondoke kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mungu wa baraka na wokovu, sasa ninakukaribisha kwa uhuru uingie katika kila eneo la maisha yangu. Ninaomba uzijaze sehemu zote zilizokuwa zimejaa laana na baraka zako zisizo na kipimo. Nibariki Bwana kwa afya, amani, furaha, mafanikio na maelewano katika familia yangu na jamii yangu. Ninadai urithi wangu wa kimungu kama mwana wako, urithi wa baraka uliowekwa tayari kwa watoto wa Mungu. Baba, nashukuru kwa ushindi huu na kwa uhuru ulioniletea. Ninaamini na ninakiri kwa kinywa changu kuwa mimi ni huru, familia yangu imekombolewa na vizazi vyangu vitasimama katika baraka zako. Naomba haya yote kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, yeye aliye Mwokozi wangu. Amen. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Hope for Family, nina imani kupitia ombi hili kuna kitu kipya ambacho kimeingia ndani ya nafsi yako. Kuna kitu kipya ambacho kimejengeka ndani kabisa ya moyo wako. Amini ya kwamba Mungu amekutakasa. Amini ya kwamba biashara zako ulizokuwa zinayumba zitasimama tena. Amini ya kwamba masomo yako yatakwenda vizuri. Amini ya kwamba familia yako itakwenda vizuri. Amini ya kwamba kila jambo ambalo limenewa kinyume litabadilika na kuwa vizuri kabisa kwa imani ya damu ya Yesu Kristo. Lakini ninakupa wito, endelea kusimama mbele za Mungu, ukiendelea kufanya maombi ya nguvu, ukiendelea kufanya maombi ya kina, ili Mungu aendelee kusimama na kutenda juu ya lile unaloomba. Ninapenda kukualika katika group letu la WhatsApp ambalo tunakuwa tuna maombi ya usiku wa vita, usiku wa saa 6. Kama unapendezwa kuwa sehemu ya maombi hayo, ninakualika, unaweza ukachukua namba yetu hapo kwenye description, alafu basi tukakuingiza moja kwa moja kwenye group letu, ukawa miongoni mwa watu ambao wataendelea kunufaika na maombi ya saa 6 usiku. Lakini ninaendelea kukusisitiza maombi kama haya na masomo mengine ambayo yanafundisha juu ya afya kiroho, ndoa, basi yanapatikana katika chaneli yetu. Hivyo tunakualika uje usubscribe ili uendelee kupata mafundisho haya kama Mungu atakavyotufunulia. Mungu akubariki na ufanyike kuwa mbaraka. Amen.